Geofery Isaboke Maina mwenye umri wa miaka 18 kutoka kaunti ya Kisii ni miongoni mwa wanafunzi wengi humo nchini wanaohofia kukosa kujiunga na vyuo vikuu kutokana na maisha ya uchochole. Isaboke Maina kutoka kijiji cha Mogire, wadi ya Riana, aliyezoa alama ya A katika mtihani wa kitaifa wa KCSE wa mwaka jana kutoka shule ya wavulana ya Robogi, anatarajiwa kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi, ila ana hofu kuwa huenda akashindwa na masomo ya utabibu.
We don't have help, but tumejaribu. Niliapply scholarship ya government na help, but bado answers hazijatoka kwa kila mtu, so
Kwa miaka yote Isaboke amekuwa akifadhiliwa na Wasamaria wema, ila sasa ana deni la shilingi 70,000 linalomzuia kupata vyeti vyake kikiwemo cha matokeo ya KCSE.
Sasa hapo nikaenda kwa shule, nikaongea na principal, nikamwambia aniachie mtoto afanye mtihani, halafu tutakuja kutafuta pesa tulipe. Principal akamwachilia akafanya mtihani wake wa form 4.
Up to now sijaendea hiyo result slip ama leaving certificate yenye ni requirement before niende UoN School of Medicine. So bado kuna fee iko pending around 60,000 tunafaa kulipa. Alafu pia kuna pesa ingine pia iliyokuwa 10K ya motivation pia bado hatujalipa.
Isaboke ni miongoni mwa wanafunzi wengi wanaosubiri kujua kiwango cha ufadhili watakachopata kutoka kwa serikali.
If someone ako huko willing to help, you can show us some mercy.
Kusoma utabibu na upasuaji katika chuo kikuu cha Nairobi, Isaboke atahitajika kulipa karo ya kati ya shilingi 630,000 na 637,000 kila mwaka. Ikumbukwe, kuhitimu shahada hiyo, Isaboke anapaswa kusoma kwa miaka 6 na hapo atakuwa amelipa karo ya jumla ya shilingi milioni 3.8 ikiwa karo haitakuwa imeongezwa wala kupunguzwa katika kipindi hicho. Na suala ambalo halina jibu kwa sasa ni je, serikali litampatia ufadhili kamili au itampa mkopo wa kiasi gani?
We were able to see almost.
Ukitafakari hilo, Wizara ya Elimu imeongeza muda wa kuomba ufadhili wa serikali na mkopo wa HELB kutoka tarehe 7 mwezi huu hadi tarehe 7 mwezi ujao. Uamuzi huu umefanywa baada ya kubainika kuwa wanafunzi asilimia 40 ya wanafunzi 265,000 bado hawajatuma maombi ya ufadhili, huku wanafunzi 156,532 pekee wakiwa wamefanikiwa kuwasilisha maombi yao. Mchakato wa kuthibitisha maombi ya ufadhili na uwasilishaji wa mikopo na ufadhili utaendelea huku wanafunzi 2,000 hivi ambao hawajafikisha umri wa miaka 18 sasa wataweza kuwasilisha maombi ya mikopo kwa HELB. Harriet Chimea, K24.